Uongozi wa juu kwa maandalizi kuelekea mchezo huu wa Jumapili dhidi ya TP Englebert Mazembe. Vice President, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam Ali, habari yako?
Habari yangu mimi pamoja na wanachama na mashabiki wa Young Africans waliofurika hapa Zakhem, tuko vizuri kabisa. Hapa
Kweli hongereni, nawafuatilia kwenye mitandao na waona kazi mnayofanya hapo Zakhem, hongereni sana.
asante sana. Sasa Vice, kama unatufuatilia bila shaka umeshasikia, na nikisema ningeomba na wewe urudie huko. Hapa tuna msemo wetu, tunasema hii F3 ni nini? Vice, F3 ni nini? Sasa Vice anatakiwa ajibu, atujibu na sisi tujue tuko pamoja. Tumsikilize Vice, F3. Haya Vice, tunakusikiliza, tuongoze, tuongoze, tuongoze Vice.
Nimewakubali wananchi. Yanga oye! Daima mbele. Asanteni sana. Mimi nafurahi kupata nafasi hii kuzungumza na nyinyi kwa njia ya simu katika zoezi letu la kuwafikia wanachama wetu kuelekea mchezo wetu wa Jumapili na TP Mazembe Englebert. Viongozi, wachezaji wote wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha Jumapili tunayapata matokeo nyumbani hapa kwa Mkapa. Matokeo ni lazima, lakini matokeo haya sisi kwa upande wetu tumejiandaa, lakini kwenye mpira tunajua kwamba tunasema mshabiki naye ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo wanachama wote na mashabiki kwa umoja wetu tuhakikishe Jumapili hii kwa wingi wetu wa wananchi ndani ya mipaka ya Tanzania, tuhakikishe tunatokea kwa wingi sana katika viwanja vya kwa Mkapa Jumapili. Labda niwaibie tu siri,
Tuibie siri, tuibie siri, tuibie siri Vice, tuibie hiyo siri.
itakuwa aibu wananchi ambao tunauzunguka uwanja wa Mkapa kutoka Dar es Salaam ambao tuko wengi zaidi, tukazidiwa na wananchi wanaokuja safari hii kuangalia timu yao. Na hivi nazungumza na nyinyi, najua kuna gari karibia 5 zinatoka Mwanza, zitaanza safari kesho kuja kuangalia mchezo huu. Sasa kama Mwanza wanaleta gari 5, najua Dodoma na wao wana gari zao kadhaa zinakuja Morogoro. Kwa hiyo sisi ndo wenyeji watu wa Dar es Salaam, tuoneshe ukarimu wetu na wenyeji wetu kwamba watakapofika wakute sisi tumeshakuwa wengi kuwapokea na wao wajisikie wako nyumbani. Tiketi tumeweka bei rafiki kama mnavyosema wenyewe 3,000 ni sasa. Basi tuhakikishe tunaitumia 3,000 kukata tiketi kwa lengo la kwenda kuisapoti timu yetu Jumapili, na tukifika uwanjani hakuna kuwa wanyonge au kuwa wapole. Dakika 90 tunahakikisha wachezaji wetu wanaposikia wananchi tunapiga kelele za kutosha kuwapa hamasa. Rais yuko safarini, atakuwepo siku ya Jumapili kwa ajili ya mchezo huu, na mimi pia nitakuwepo pamoja na nyinyi, na siku hiyo mimi sitakaa kule juu, nitakaa kwenye majukwaa ya wananchi. Nitakaa na nyinyi wananchi kuhakikisha tunawapa sapoti wachezaji wetu kupata matokeo. Daima mbele,
Asante sana. Asante sana Vice President. Na kabla haujaondoka hewani, ingekuwa jambo la ajabu hapa kama nitamaliza mazungumzo peke yangu mimi na wewe tunakutana, lakini wananchi hawa wanatamani fursa ya kukutana na wewe na kuuliza mawili matatu. Kwa heshima yako naomba unipe muda kidogo, tuchague wananchi wawili hapa wawakilishe mashabiki na wanachama wenzao, wakuulize maswali mawili. Mmoja tungetamani sana awe mwanaume, mwingine atoke upande wa kina dada. Maswali haya mawili uongozi wetu yajibu kuelekea kwenye mchezo huu wa TP Mazembe.
niko tayari kuwajibu wananchi ndugu.
Sawa, mwananchi mwenye swali upande, karibu karibu. Ah, wewe. Ukisikia hii ni timu ya wananchi tunamaanisha mambo kama haya.
Mama ana nondo. Mama ana historia na klabu yake, ana uchungu na klabu yake. Kwa heshima kubwa mama, ningeomba nikukabidhi hela yako ya tiketi. Inshallah. Pata tiketi yako mama. Nyingine hii hapa mama. Kata tiketi yako mama Yanga, chukua na familia na baba Yanga kama yupo mbebe. Njoo naye kwa Mkapa, wananchi tunataka tufanye jambo kubwa pale. Kwenye line bado tunaye makamu wa rais hapa. Na kuna maswali mawili hapa ameyauliza. Moja ndugu yetu aliuliza hapa, jina nani? Buchosha Finest. Lakini swali la pili liliulizwa na mama Yanga. Vice, maswali yote uliyasikia?
Maswali yote nimeyasikia kutoka kwa
Ngoja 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 ngoja. Bana wananchi, hapa tunatumia 3,000. Hapa tunatumia mawasiliano ya simu. Kwa hiyo tukiwa watulivu, maana yake tutapata nafasi ya kumsikia rais wetu. Makamu wetu wa rais, sisi baada ya kumchagua amekwenda kupambania klabu yetu, tumetoa mataji na sasa hivi tupo hatua ya makundi. Tukipata fursa adhimu kama hii ya kumsikia makamu wa rais anazungumza na wanachama. Kuna timu nyingine hawapati hizi fursa ndugu zangu. Viongozi wao hawaonekani wako wapi? Wanaonekana siku za uchaguzi tu, baada ya hapo mabasi yanapotea. Lakini kwetu tuna baraka, viongozi wetu wapo na sisi nyakati zote. Saizi vice ameacha kazi zake, amefuatilia mkutano wetu na amesema lazima azungumze na wanachama. Kwa hiyo tutenge muda wetu vizuri, tumsikilize, atujibu maswali yetu. Kuna maswali mazuri yameulizwa hapo, uongo kweli? Kwa hiyo tusubiri vice atujibu. Vice, maswali uliyasikia vizuri?
Ali, maswali nimeyasikia vizuri kutoka kwa Buchota Finance na Tausi Mohamed, mama Yanga, mama wa Yanga, na nitayajibu yote mawili. Nitaanza na la kwanza la Buchota Finance. Nataka nimwambie Buchota Finance, wakati tumeenda kucheza Tunisia na Club Africain, nikiwa Tunisia nilimwambia ndugu yangu Ali Kamwe kwamba tumekuja Tunisia, lakini tujiandae, tuna safari nyingine tatu za kwenda kuiwakilisha nchi kupitia timu yetu ya Yanga. Ali kidogo alishtuka, lakini nilimwambia ndio hivyo, Tunisia tumekuja kushinda na tutashinda. Na juzi wakati tunacheza na Monastir nikamwambia Ali, matokeo ya leo yasikutishe yoyote atakayotokea, lakini ni kuahidi kwamba tuna safari nyingine mbili zisizopungua mbili za kimataifa za kuendelea kuiwakilisha nchi. Kwa nataka nikwambie Buchota Finance, lakini na wanayanga wote ambao mmekusanyika hapo leo, Jumapili kazi ni moja tu. Jumapili ni kuchukua pointi 3. Jumapili ni kuhakikisha tunaanza safari yetu ya kuqualify kwenda hatua ya robo fainali. Rais wa nchi ametoa ahadi ya kila goli moja atalipa shilingi milioni 5, na sisi tumemwahidi kwamba hatutamwangusha, tutakwenda kuipambania nchi, lakini tutakwenda kuzipambania rangi za njano na kijani na nyeusi za wananchi. Kwa hiyo Jumapili hii tunawaahidi wachezaji wetu, nao wametuahidi vile vile kwamba wanakwenda kufanya kazi iliyotukuka, kazi ya kuwapa furaha wananchi. Kwa hiyo wananchi, tuje kwa wingi, tujiandae kupokea furaha na ushindi utakaopatikana Jumapili katika uwanja wa Mkapa. Swali la mama wa Yanga, nikuhakikishie, Feisal ni mchezaji halali wa Yanga na viongozi wenu wanafanya kazi usiku na mchana kuhusiana na jambo hili kuhakikisha linamalizika vizuri kwa maslahi ya pande zote mbili, maslahi ya Feisal na maslahi ya Yanga. Na tunaamini pia hata yeye mwenyewe Feisal bado anaipenda Yanga na anatamani kuendelea kuichezea timu yake ya Yanga.
na atakuja kuichezea timu yake ya Yanga. Muwe na amani kabisa wananchi. Nadhani maswali hayo mawili nimeyajibu kama yalivyoulizwa na wananchi wetu, na niwatoe hofu, uongozi wenu unafanya kazi muda wote, uongozi wenu unasikia yale yote ambayo mnayasema huko kwa ajili ya kuijenga klabu yetu, na tunayapokea na tuhakikishie tutafika mbali katika mashindano haya ya kimataifa kwa msimu huu. Niwatakie kila la heri leo katika hamasa ya hapo Mbagala Zakhem. Tuendelee kuwahamasisha wananchi waje kwa wingi uwanjani, lakini pia wananchi tuhakikishe tuna kadi zetu za wanachama za klabu yetu ya Yanga. Kila la heri na mchana mwema.
Makamu wa Rais amezungumza vitu viwili vya msingi. Cha kwanza amesema Jumapili kazi ni moja tu, kupata nini? Kupata nini? Jambo la pili ambalo amelizungumza clear kabisa, Feisal ni mchezaji wa wapi? Sauti zisiwe ndogo. Feisal ni mchezaji wa wapi? Na atarudi wapi? Sasa Vice, kuna mambo tu hajaweka sawa. Ngoja niwaambie.
Yes. Kwambie.
Jumapili, Jumapili, Jumapili dhidi ya hawa wanaoitwa TP nini? Hakuna mchezaji wa Yanga atabaki nyumbani. Wachezaji wote mnaowajua ni wa Young Africans wote. Nilikuwa nawaambia kitu asubuhi waandishi wakawa hawanielewi. Wachezaji wote wa Yanga Jumapili watakuwa tayari kwa ajili ya kuipambania klabu yetu. Huu ni mchezo mkubwa. Mama yetu kipenzi chetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anahitaji furaha na anahitaji Watanzania wafurahi. Sisi Yanga ni nani tuhakikishe mama anakosa furaha? Lazima tumpe furaha, na tukumpa furaha mama maana yake tunachukua kila aina ya silaha tuliyokuwa nayo tunaiweka uwanjani. Kila aina ya silaha ya Yanga itakuwepo uwanjani. Niwatoe shaka wananchi, haya mnayoyazungumza vilio vyenu, viongozi wa Young Africans wanavisikia na si kwamba wanavifanyia kazi, wameshaanza kuvifanyia kazi. Hapa tunamalizia tu. Jumapili tukutane wapi? Hakuna mchezaji wa Yanga atabaki wapi? 3,000, 3,000. Hapa nikiwaangalia sura zenu hapa, natamani niwaambie ndugu zangu, muda wangu umetosha, lakini naona mna dukuduku, yaani mna dukuduku. Bado nani? Bado? Sasa DJ subiri. Sasa leo pale Avic tulikuwa na session mbili za mazoezi, asubuhi na jioni. Sasa hivi hamna kupoa, hakuna kulala. Yaani wachezaji hawataki kupoa, asubuhi wanatwanga, jioni wanafanyaje? Sasa taarifa hapa, tunaendelea kumtafuta Predator Fiston Mayele. Tumezungumza na meneja hapa, tumepiga simu yake na ita, inaonekana amelala. Lakini tumemwambia meneja, amka, nenda chumbani kwake, mgongee, ikishindikana vunja nini? Wananchi wanataka kumsikia Mayele hapa. Yaani meneja ahangaike, ikifika avunje nini? Mayele anatakiwa azungumze hapa na wananchi wamsikilize. Sasa wakati tukimsubiri Fiston Mayele, ndugu zangu, ningeomba niwe na machache ya kueleza. Jambo la kwanza kubwa.